Nadhani si mara ya kwanza kwa wengi wetu kusikia tuzo inaitwa tuzo ya Nobel. Historia ya tuzo hii inaturudisha nyuma kwa bwana mmoja, muhandisi na mfanya biashara mkubwa aliyejulikana kwa jina la Alfred Nobel, ambaye alikuwa ni mgunduzi wa dynamite, ambayo hii ilikuwa ni kilipukizi chenye nguvu kubwa na sumu nyingi sana ambayo ilikuwa ikiua kwa uharaka zaidi. Wakati kaka yake na Alfred alipofariki mnamo mwaka 1888, gazeti moja liliandika makala fupi kuhusu maisha ya Alfred Nobel, ikidhaniwa kuwa aliyefariki ni Alfred, kumbe ni kaka yake na Alfred. Makala hii haikuwa na ujumbe mzuri kumuhusu marehemu aliyedhaniwa kuwa ni Alfred. Gazeti hilo liliandika,
Dr. Alfred ambaye alikuwa tajiri mkubwa wa kugundua mbinu ya kuua watu kwa haraka zaidi amefariki jana.
Gazeti hilo pia likadai kuwa
Mfanyabiashara wa kifo amefariki.
Bwana Alfred baada ya kusikia taarifa hizo mbaya hakufurahia tafasiri hiyo. Hakutaka jina lake liwe na historia mbaya hapa ulimwenguni. Kisha akatenga kiasi kikubwa cha utajiri wake kuifadhili kitu ambacho kwa sasa tunaita tuzo ya Nobel, na pia aligawa kiasi cha utajiri wake kwa watu waliochangia mazingira bora kwa ubinadamu. Kujumlisha yote, Alfred alitengeneza tuzo hiyo ili kufanya watu wasahau waliowahi kuwafanyia hapo kabla. Alfred Nobel alifariki mnamo mwaka 1896 na hiyo ilikuwa ni mwezi Disemba na tarehe 10.